Niko tayari kwa ajili yako kukuburudisha mpaka asubuhi.
Mzee, niaje kama kawaida.
Nakuaje? Mkaa.
Kama kawaida. Masheni unalala sana kaka bwana. Shida nini?
Rubenga. Kusema kweli kwa jana nimevisha sana. Sasa uchovu, nimepiga maji mengi sana. Ndio maana nimeamka nimechoka sana rafiki yangu.
Mzee, pombe tena?
Si unajua tena mara moja moja tena kuruka. Unaambiwa vunja mifupa ungali meno bado ipo. Kwa hiyo ni kuenjoy mara moja moja sio mbaya.
Habari yako?
Poa. Poa Fasheni. Inabidi uoe. Mambo haya mpaka lini?
Rubenga, unajua siku zote wanasemaga haraka haraka haina baraka. Wachumba wenyewe wa mjini hapa lazima uwe na pesa. Kwa hiyo mimi bado najitafuta kwa kweli, hapa nilipofikia bado, yani bado. Nikipata pesa ambayo naitaka mimi, nitaoa. Lakini mimi kwa sasa hivi mtu akiniambia nioe, ni kama ananichanganyia tu mafaili, ananivuruga. Wewe kwa sasa niache kwanza wachumba ndo kama hivyo anapatikana. Sasa ya nini nioe? Kama maziwa unaweza kupata, kwa nini ufuge ng'ombe?
Mzee, Fasheni. Je, nimekaa kwa kina nimefikiria. Sasa hivi tuachane na biashara za kuwekeza kidogo. Inabidi tuwekeze kwa ukubwa. Yaani tunapoamua kufanya biashara, biashara tuifanye kwa ukubwa. Nilikuwa na wazo.
Sawa sawa.
Unajua Kindole anafanya biashara ya utalii na ana mahoteli. Lakini kitu nilichokuja kufikiria na kukidadisi, hoteli yake amebezi sana na vyakula vya kizungu. Ingawa watalii wengi wanapokuja Afrika wanategemea wapate testi za Kiafrika. Unaonaje hii dili? Kwa nini tusiende tukaongee naye na tukamshawishi katika hoteli yake tuanze kupika vyakula vya Kiafrika?
Mr. Rubenga, ulichoongea upo sahihi sana. Na umeongea fact sana, yani nimekuelewa kiufupi. Lakini sasa unajua ili upate pesa lazima uwekeze pesa. Sasa kama ni hivyo, ni kweli mimi mwenyewe nahitaji kufanya biashara sana. Lakini kwa sasa kwa kweli nimebanana sana, nina vitu vingi sana vya kufanya mbali na hizo biashara ambazo unazizungumzia. Na ukiachana na hivyo, kuna vitu vingine vya kuingiza pesa. Lakini ushauri wako umekuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo ili mradi umeshaniletea hicho kitu, tumeshakiweka mezani. Hili jambo umeshalifuatilia. Kwa hiyo endelea kufuatilia kwa kina ili upate kunipa faida na hasara juu ya hizi biashara.
Kuhusu plani ya biashara, nitahakikisha naifanyia utafiti na kukuletea majibu ambayo yatakuridhisha ili tu tusiweze kupata.
Hivi wewe kimekuleta hapa kupigizana kelele na wateja au kimekuleta hapa kufanya kazi?
Sio hivyo madam.
Ila mteja mwenyewe naye hana adabu.
Wewe koma wewe. Tena kelele, mshenzi mkubwa wewe. Mteja mwenyewe hana adabu. Wewe unajua mshahara wako na kulipa unatoka wapi? Nakuuliza, unajua wewe mshahara na kulipa unatoka wapi? Eh? Unajifanya bondia wewe sasa hivi, si ndio? Ulikuja hapo umepauka, wewe mshahara unasema mteja ana adabu, ana hela zake ndio nakulipa wewe, ndio kunafanya unaenda saluni mbwa wewe.
Ila mimi sikutegemea kama mteja mwenyewe atanifanyia vile, ndio maana nikabishana naye kidogo.
Ukabishana naye kidogo tu, si ndio? Sasa naomba unisikize kiumakini. Umenielewa? Ole wako mteja wangu haondoke. Yaani aame ofisini kwangu. Nitakunyoosha. Kwa uzuri gani ulionao unalingalinga hapa? Eh? Kwa kimwili gani hasa ambacho hutaki kushikwa shikwa wewe? Eh? Wewe unaweza kuendana na mimi? Yaani mimi tu mwenyewe nashikwa shikwa, wewe nani usishikwe shikwa? Sasa sikia nikwambie. Utachagua haya mawili. Umenielewa? Uende kuhudumia wateja ukiwa na sura ya tabasamu, au ubebe vilago vyako uondoke ukiwa na nyuso ya huzuni. Umenisikia?
Nimekusikia.
Naomba unijibu ukiwa na akili zako timamu. Nimekusikia. Unambania nani sauti?
Nimekusikia.
Usiniletee ujeuri wewe. Umenisikia? Unajua tuliko kutoa. Ulitoka huko kijijini kwa Sijimbi ndani ndani huko. Ukiwa umepauka pau kama bongulia na wadudu wa mahindi. Alafu sasa kuja kuleta ujeuri. Kwa mwili gani hasa ulionao wewe kuleta ujeuri? Sasa naomba unisikize kwa makini. Umeelewa? Meza hiyo ya watu wangu wametokea huko machimbo. Kwa nategemea leo wataniachia hela nzuri mezani. Watakachokuambia uwakubalie, na watakachokitaka kwenye mwili wako ninaomba ukitekeleze. Umenisikia? Leo nahisi tutaondoka nao. Mjini kitu tunaangalia mafokolo, umenisikia? Tunawaza hela. Kuwa mjanja wewe. Usiweke kizembe kizembe hapa. Fanya haraka uende kule.
Mr. Rubenga, hii imekaaje hii? Eh? Naona kama dada analazimishwa afanye jambo pasipo ridhaa ya moyo wake. Anafokewa kama mtoto.
Huyu binti kitu anachofanyiwa inaonekana kabisa si sahihi, na yeye mwenyewe moyoni hajaridhia. Unajua hawa mabinti wametolewa mkoani, na wanapotolewa mkoani huwa wanaidiwa vitu vingi sana kuja jijini, lakini wanapofika jijini inakuwa ni tofauti na kazi walioijia. Ndio kama hivi kazi za baa, kuuza miili yao, na endapo ataenda kinyume na bosi wake, ndio kama hao wanaokutana naye.
Oh. Sasa hapa nimepata kitu. Nimegundua jambo na ndio maana nilikwambia naona kani. Lakini hii sio sahihi kabisa. Kwa mtoto wa kike kufanyiwa hivi hai make sense. Wewe unaona imekaaje?
Of course haijakaa sawa, lakini tuachane nao, turudi kwenye plani. Kama nilivyokueleza hapo awali, huu mkakati nitahakikisha nafanya utafiti ili kupata kujua hasara na faida, ili tunapoingia katika hii biashara tuhakikishe tunapata faida.
Huyu dada si ndio huyu ambaye alikuwa anafokewa mchana huyo? Na mbona usiku huu? Usiku huu atakuwa katoka wapi? Na nikimwangalia anaonekana ni mtu ambaye akanywa pombe nyingi sana. Hii inawezekanaje kutembea usiku kama huu alafu amelewa? Atakuwa na shida gani?
Nisaidie. Kuna watu wananikimbiza. Ina maana mmenilewesha, mmenipa mipombe yenu. Lengo lenu mnibaki au? Ila wewe umenisaidia. Umenipa msaada. Njoo basi tulale, sababu unaonekana handsome. Unavutia. Hapa nipo wapi? Ina maana nimetekwa? Ha! Ina maana sina nguo. Mungu wangu. Wamenibaka au? Ah, washenzi. Inabidi nitoroke. Nguo zangu ziliwekwa wapi?
Usiogope.
Wewe ni nani? Na nilifikafikaje hapa? Na umenifanyia nini?
Usiogope. Mimi ni mtu mwema kwako.
Nguo zangu ziko wapi?
Uligonga sana mlango jana usiku ukihitaji msaada. Na mimi nilipotoka, kwa kweli kwa hali niliyokukuta nayo, moyo wangu ulinishawishi nikusaidie. Na ninahisi katika hivyo vilevi vilivyokunywa vitakuwa vilikuwa vimechanganywa na madawa ya aina tofauti tofauti. Na kuhusu nguo zako, ulikuwa umezitapikia sana baada ya kulewa. Hivyo nilichukua nguo zako nikaenda kuzisafisha. Na endapo kama zikikauka basi nitakugea uvae.
Ina maana umeuona mwili wangu?
Nahitaji unieleze ni kitu gani ambacho kilikusukuma mpaka uingie kwenye hii biashara.
Yaani kakaangu, sio hata nianze vipi ili nielewe. Ukweli mimi nimetoka kwenye familia yenye maisha magumu sana.
Kiasi ambacho nilikuwa na waza nitatoboa vipi kimaisha ili nikomboe familia yangu. Kwa bahati mbaya, nyenzo zangu zote mbili nilizokuwa nazitegemea zilitengana, baba na mama yangu namaanisha. Bahati mbaya, baada ya kutengana, mamangu aliugua kansa na akafariki. Kwa hiyo baada ya mamangu kufariki, nilikuwa nipo darasa la 7, nilishindwa kuendelea na masomo. Kwa bahati nzuri, kuna watu walikuwa wametokea mjini, walikuwa wakihitaji wafanyakazi, hivyo nikakubali kwenda nao mjini ili nijipatie kipato. Lakini baada ya kufika mjini, matarajio yalikuwa ndivyo sivyo kakaangu. Yaani kazi ambazo tulitegemea tutakuja kuzifanya sio. Watu walikuwa wanalazimishwa kulala na wanaume hata wasiowataka. Lakini yote kwa yote tulikosa haki zetu kutokana na hatukuwa na watu wa kutusikiliza, na tukajikuta tu tukifanya hivyo na wote tulikuwa hatupendi.
Pole sana dada. Mimi nimekusikiliza kwa makini sana, na mimi nakuahidi nitakusaidia. Nitakuwa pamoja na wewe mpaka nihakikishe umeshakaa sawa. Kwa hiyo usijali.
Sawa kakaangu, umeniahidi utanisaidia, ila lile genge ambalo mimi nimetokea ni kubwa sana, wanaweza wakanitafuta nawe ukapata matatizo, itakuwa ni shida juu ya shida kakaangu.
Hapana, nimekwambia usijali. Mimi nitajua namna ya kufanya ili mradi nisiingie kwenye matatizo na wala wewe usiwe na matatizo ya aina yoyote. Sawa?
Sawa.
Yalianza kama utani, ukaona dhira, ilikupanda maruhani, nusu tahila wa lijitahidi kukonesha, lakini tabasamu sikuona usoni, licha kujitoa kwa moyo la umenizuga kwa wivu, au pende kichaguo lako dhaifu. Amani yangu si kitu, kilicho mbele yako hakuna nadhifu.